Kati ya changamoto inayotajwa kuwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba ni mchezaji Clatous Chota Chama ambaye kwa misimu kadhaa mfululizo amekuwa akileta shida hasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba kipindi tu pale mkataba wake unaenda kutamatika. Mengi yamekuwa akijitokeza, vuguvugu kubwa kati ya uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Clatous Chota Chama, na hata hivi sasa taarifa zilizopo ni vuguvugu hilo la kuondoka kwa Chama ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa zinadai rais wa wekundu wa Msimbazi Simba wa heshima Mohamed Dewji yeye ameamua, amefanya maamuzi kwamba Clatous Chota Chama aweze kuondoka kunako viunga hivyo. Boniface Pawasa, mchezaji wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, amefunguka vingi namna ambavyo anakitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na wachezaji ambao kwa upande wake wana nafasi ya kuendelea kubaki kusalia, hasa wachezaji wa kimataifa waliosajiliwa kunako dirisha dogo la usajili, bila kusahau dirisha kubwa la usajili. Anamtaja Che Malone Fondoh kwamba ndio mchezaji ambaye yeye anamtazama kwamba akiachwa huenda atakuja kuisaidia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Anamtaja pia Babacar Sarr, pia ameweza kumtaja katika kikosi hicho kwamba anamuona pia ni mchezaji ambaye anaweza kufanya jambo lolote na kukisaidia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wengine kwa upande wake anaona hawana msaada wowote, na amezungumza kuhusiana na Clatous Chota Chama akidai kwamba yeye anamheshimu Chama, lakini kama Chama anaithamini na kuipenda klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba hataisumbua kama ambavyo huwa anafanya. Kwa upande wake ndicho ambacho amekizungumza, lakini wachambuzi mbalimbali wamezungumzia kuhusiana na hilo na kukiri kwamba Chama pia ni moja ya tatizo kubwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, wakitumia muda mrefu kuweza kudili na Chama na kusahau kudili na changamoto zingine ambazo zinawazunguka, nyingi ikiwa ni wachezaji wengi kutokuwa na kiwango bora zaidi katika wekundu wa Msimbazi Simba, na wao wanadili na mchezaji mmoja ambao ni Clatous Chota Chama ambaye kwa upande mwingine hana msaada mkubwa zaidi, maana klabu yake msimu mitatu mfululizo haijafanikiwa kuondoka na kombe kubwa lolote. Tukizungumzia kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, wameweza kupoteza mara tatu mfululizo, bila kusahau kombe la CRDB ambapo hapo zamani lilikuwa likifahamika kama Azam Sports Federation Cup. Hivyo Simba wanapaswa kwanza kuliondoa tatizo ambalo ni Chama na kudili na matatizo mengi ambayo yanawakumba, ambayo yanawafanya wekundu wa Msimbazi Simba kudrop sana katika viwango vyao na kutokufanya vyema zaidi. Asante mtazamaji wa Mtanange TV kwa kuendelea kuichagua Mtanange TV zaidi. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Maoni yako pia ni muhimu kuweza kuyatoa kwa kila ambacho kinazungumzwa kuhusiana na Clatous Chota Chama, lakini zaidi kuhusiana na wachezaji ambao walisajiliwa dirisha kubwa la usajili na dirisha dogo hasa kimataifa. Ni yupi unahisi anastahili kuendelea kusalia kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba na yupi ambaye anahitaji kupewa mkono wa kwaheri kwa mchango wake ambao haujaisaidia timu au kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?